Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allaha inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wama naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'yi wama nara lakum alayna min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa'ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun. Wa ya qaumi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wama ana bitaridi alladhina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Tulisema kwamba katika hii sura umezungumzwa history za baadhi ya mitume na imeanzwa hapa katika aya tunayoondokea nayo leo ya 25, kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Tulikotokea kulikuwa tunazungumziwa dalili zinazoonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba yupo, na mazingira ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na jamaa zake washirikina, na tukaambiwa ni dasturi kila Allah anapotuma mtume watu hugawika, wengine wakaamini, wengine wakakufuru. Hatimaye Allah akatupigia mfano tuliomalizia darasa yetu ya jana, mfano wa makundi mawili, watu walioamini na kushikamana na haki na wale waliokufuru wakaikataa haki. Ni kama mfano wa mtu ambaye kakosa macho na masikio na mtu ambaye anaona na anasikia. Hawa watu hawawi sawasawa. Kwa hiyo mu'min na kafir wanakutana kwenye ule utu binadamu, lakini hawawi sawasawa. Mu'min na kafir ni watu tofauti kabisa. Anayetenda na asiyetenda ni watu tofauti kabisa. Sasa visa hivi vya mitume vinaashiria hichi kilichozungumzwa huku mwanzo, kwamba kila Allah anapomtuma mtume basi watu hugawanyika, na mara nyingine wale makafiri ndo huwa wengi na wana nguvu zaidi wakaidhibiti haki, na mara nyingine wale waumini huwa wana nguvu na wakaisimamisha haki. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake kama mtume, na akafanyia kazi jukumu lake la utume kwa kuwaambia watu wake, inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi nimetumwa kwenu kama muonyaji na ninazungumza kwa hoja na dalili, maongezi yangu yako wazi. Alla ta'budu illa Allah, nimetumwa nikufikishieni kwamba nyinyi ni viumbe hapa duniani, hampaswi kumwabudu yoyote ila Allah aliyeumba. Nyinyi ni viumbe Na muumbaji wenu ndiye aliyenituma. Anasema hampaswi kumwabudu yoyote ila Allah ambaye ndiye aliyewaumba. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi ninakuogopeeni watu wangu, mukifa na misimamo yenu hii mulionayo na mukakataa kusikiliza hivi ninavyowaambia, na waogopea mtakuja kupata adhabu siku ambayo ni ngumu mno, siku ya Kiyama. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, wakasema waheshimiwa wenye mamlaka katika watu wake, wale waliokufuru. Kila mtume anapotumwa hukuta watu wana taratibu zao, wana dola zao, wana viongozi wao, lakini ujumbe wa mtume, nyinyi ni viumbe, munapaswa mumuabudie muumba wenu. Hata kama we mheshimiwa, lakini hujawa tofauti na wengine, we ni mtu umeumbwa, na we unalazimika umwabudu aliyekuumba. Lakini waheshimiwa huwa hawakubali hilo mara zote, kama Allah alisema katika sura ya sita, tumepita katika sura ya sita, kasema wakadhalika jaalna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun. Tumejalia hivi kwenye kila nchi tangu ulipoanza ulimwengu, wale wakubwa wake, wakubwa wa mji wanakuwa ndio wakoseaji, wana kibri cha ule ukubwa, hujiona labda wao na huyo Mungu sawa sawa, au wamemzidi kidogo. Sasa yeye awasikilize wao, sio wao wamsikilize yeye. Kwa hiyo Allah anasema nimejalia hivi kwenye kila nchi, wale wakubwa ndio wanaokuwa wakoseaji, na wao ndio wanaoshika njama ya kudhibiti kile ninachokitaka mimi kisiwe, ili wafanye yale makosa yao, waendekeze matamanio yao. Lakini hawamdhuru yoyote isipokuwa wanadhuru nafsi zao wenyewe bila wenyewe kujua. Yeye anajiona tu kwa vile alivyo, hakuna anayeweza kunishtaki mimi, hakuna anayeweza kuniambia chochote mimi. Lakini hali hubadilika. Kuna siku huko anakoenda atakuja kuwa dhaifu na atahitaji msaada. Yule wa kumsaidia yeye ndo hasimu wake, aligombana naye. Kwa hiyo hivi visa tunapovisoma tunatakiwa tuwe na utulivu wa akili, tuvizingatie. Tukivizingatia ndo tunapata mawaidha, nafsi zetu zinawaidhika. Tukiwaidhika tunajua kupanga na kuchagua lipi ndilo, lipi silo, nifanye lipi, niache lipi, utajua. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Ai, maana yake arsalnahu rasulan ila qaumihi, tulimtuma Nuhu kama mtume au mjumbe kwa watu wake. Yeye achukue ujumbe wa Allah aufikishe kwa watu wake. Baada walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, maana yake arsalnahu rasulan ila qaumihi baada an imtalaat al-ardu, Nuhu tulimtuma kwa watu wake baada ya kujaa ardhi. Bishirkihim, ardhi ilikuwa imejaa ushirikina, Wa shururihim, na ilikuwa ardhi imejaa dhuluma. Viumbe wa wakati huo walikuwa wamekithiri kwenye shari, hawana kheri. Allah akawatumia mjumbe kuwaongoa, mwendo wanaoenda siwo. Kwenye itikadi na ibada, wana itikadi batil na wanaabudu visivyostahiki kuabudiwa. Kwenye miamala, kama wao ni viongozi na raia wao, walikuwa hawatendi haki. Dhulma zimekithiri, shari zilikuwa zimekuwa za kiwango cha juu. Akapelekwa mtume wa Mungu awaelekeze namna bora ya kuishi, wafanye vizuri kwa faida yao wenyewe ya duniani na akhera. Kwa hiyo Nuhu kama mjumbe akalifanyia kazi agizo alilopewa, akasimama kwenye wadhifa wake na akaanza kuwahutubia watu wake. Inni lakum nadhirun mubin, ambia enyi watu wangu, mimi kwenu ni muonyaji wa wazi kabisa, ninaongea vitu kwa hoja na dalili, ninayoyasema hayatoki kichwani mwangu. Ai, maana yake kawaambia watu wake, bi anni mundhiru lakum, mimi nimetumwa niwe muonyaji kwenu, na waonya, ninawapa angalizo, mujitayarishe na mufanye maandalizi ya mambo yajayo. Hapa mnapita, huko mnakokwenda kuna mambo yanahitajiwa, na hapa ndipo yanapotakiwa yafanywe. Wa mukhawifun lakum min adhabi llahi, mimi ninakukhofisheni mukienda hivi mnavyokwenda, mbele kuna adhabu ya Allah. Kwa hiyo muwe na tahadhari, mufate utaratibu utakaokusalimisheni na hiyo adhabu. Inni mukhawifun lakum, mimi ni mukhofishaji, ninawahofisha nyinyi, min adhabi llahi, mujisalimishe na adhabu ya Allah. Illam tu'minu, endapo hamtoamini haya ninayowaambia, kuna adhabu huko mbele. Salama yenu muamini ninachowaambia na muwajibike kwa kukifanyia kazi. Nilichotumwa kwenu niwaambie, alla taabudu illa Allah, acheni ushirikina, musiabudu masanamu. Hapa duniani hakuna yoyote anayestahiki kuabudiwa ila Allah. Kwa hivyo na nyinyi acheni hivi mnavyoabudu, musiabudie yoyote zaidi ya Allah. Alla taabudu illa Allah, musiabudu chochote wala yoyote ila mumwabudu Allah peke yake. Ai, maana yake arsalnahu bida'wati tauhidi, tulimtuma Nuhu awalinganie watu wenzake katika tauhidi, wampwekeshe Allah peke yake kwa ibada. Wa hiya ibadatullahi wahda, tauhidi ni kwamba watu wamwabudu Allah peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Alafu Nuhu akasema kuambia watu wake, inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mimi ninawaogopea mwendo mnaokwenda huu, mukifa hivi naogopea kwamba mtakuja kupatwa na adhabu kwenye hiyo siku yenye machungu, siku inayouma. Anamaanisha yaumun alim ni siku ya Kiyama. Hiyo siku ni ngumu mno. Wanaoamini ndo wanajitayarisha, wanaiogopa, lakini kuna wengine mamamba wanasema hakuna yoyote atakayewaweza wao, na misimamo yao hawabadiliki. Inni akhafu alaikum, Nuhu kawaambia watu wake, mimi ninawaogopea nyinyi, in abadtum ghairahu, mukimwabudia yoyote mwingine asiyekuwa Allah, na marejeo yenu ni kwake Allah peke yake, nyinyi mnaabudia wengine wasiokuwa Allah, na waogopea mtakapoabudu vitu vingine zaidi ya Allah, Adhaba yaumin shadidin mu'limin, mtajiaridhia nafsi zenu kwenye adhabu itakayopatikana kwenye siku moja ngumu yenye maumivu mno, adhabu mbaya. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumi, ujumbe umefika, umesikika, lakini waheshimiwa waliokufuru katika watu wake. Na hikma ya Allah kuwataja waheshimiwa ni kwamba mtume anapohubiri na huwa anaongea kwa hoja, hoja ambazo zikiingia katika moyo wa mtu ambaye moyo wake uko salama, anakubaliana nazo, anasema ni kweli, ulimwengu ulivyo na vitu vyake haimkiniki kuwa umetengenezwa na sanamu hili. Kwa hiyo ni kweli yupo anayestahiki mimi ni muabudu, aliyeniumba. Hili sanamu halijachangia chochote katika kuumbwa kwangu. Na watu wenye nyoyo zilizo salama wakiukubali ukweli, maana yake interest za hawa wakubwa waheshimiwa zinaanguka. Yeye yuko pale juu kwa sababu ya kuwepo hawa wapumbavu, wajinga. Wajinga hawa wakierevuka watakuwa hawaburuziki tena, hawatoendeshwa na zile nidhamu zao za batil. Sasa yule aliyeko juu anaitwa mheshimiwa kwa sababu kawamiliki hawa mabojole huko chini wasio na akili. Hawa wakiamka, yeye ile nafasi yake itakuwa haikaliki. Kwa hiyo huwa mkali, akataka aendelee yeye kuwa bosi, kuwa mheshimiwa kwa hawa watu, raia wake ni mtaji wake. Mtu anaitwa mfalme kwa sababu ana watu. Kama watu wote watateketea, yeye anakuwa mfalme wa nani sasa? Mtu huwa ana fahari kwa kunyenyekewa na kutiiwa na watu. Watu sasa hawamsikilizi yeye, hawanyenyekei kwake, yeye ana faida gani? Kwa hiyo ndo sababu ya waheshimiwa wote, hata Firauni katumia mbinu zake zote, vitisho, mauaji, wanasema wasomi by hook and crook, watu wake wasibadilike, wabakie vile vile, wamwamini yeye ndo Mungu wao mkubwa, wamwabudie yeye badala ya Allah. Kwa hivyo Allah huwataja hawa watu waliomiliki mambo, wana majeshi, wana mahakama, wana magereza, wanaweza kuua, wanafanya chochote. Kwa hiyo Nuhu kahubiri alichotumwa kwa lugha fasaha na kwa kutoa dalili na hoja ya maneno yake, lakini waheshimiwa wakatumia na wao uwezo wao walionao, authority and power, kuwamiliki watu wao na kutaka wasibadilike. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, Nuhu alipohubiri alichotumwa, waheshimiwa waliokufuru katika watu wake wakasema. Almalau, neno hilo almalau maana yake ashraful qaumi wa sadatuhum, ni wale waheshimiwa watukufu wa watu na mabwana wao, viongozi wao, ndio wanaitwa almalau. Na wao ndio wanaokuwa wanatumia nguvu walionayo kukwaza analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili tukiliruhusu sie tumekwisha. Kwa hiyo hatuwezi kulikubali hili, hatuwezi kuliruhusu hili. Kwa hiyo waheshimiwa walisemaje? Faqala almalau alladhina kafaru, walisema waheshimiwa wale waliokufuru, min qaumihi, katika kaumu ya Nuhu, watu wa Nuhu. Ai, maana yake qala sadatu walkubarau min qaumi Nuhi, walisema mabwana wakubwa viongozi katika kaumu ya Nuh, Ma naraka illa basharan mithlana, sisi hatukuoni wewe kwamba kuna kilichozidi kwako isipokuwa ni mtu kama sisi. Ukijifanya una akili, sisi tumekuzidi kwa akili. Kama umesoma, sisi tuna wasomi wabobezi kuliko wewe. Kama una hichi, sisi tumekutangulia mbele mara nyingi. Kama kusema huna mpya kwetu bwana, hakuna chochote cha ziada, huna maajabu. Ma naraka illa basharan mithlana, sisi hatukuoni wewe zaidi ya kuwa ni binadamu kama sisi. Kama unatumia akili yako, sisi tumekuzidi akili. Sasa mjadala kama huu kwa watu wa chini una taathira kubwa, kwa sababu kwa muda mrefu watu wa chini wameshazoea hawa ndo viongozi wa nchi hii, maneno yao kwa watu wengine sharia, na huyu jamaa naye kazidi, anayoyasema sio sawa. Utawakosoaje viongozi? Utawaambiaje wamekosea? Wewe tii tu. Hivi ndo inavyokuwa. Kwa hiyo walitumia mamlaka zao waheshimiwa, na wakafanya open dialogue, wanabishana na mtume wa Mungu ili kupata kuwin akili za raia wao zisije zikabadilika, wawatambue wao ndo viongozi na wao ndo wanaostahiki kutiiwa, ndio wanaostahiki heshima, sio huyu mtu mmoja aliyekuja na fikra mpya kutaka kuleta vurugu nchini. Watu tulikuwa tunaishi vizuri, viongozi wetu tunawatii, tunawapenda. Yeye kaja na new idea ambayo inaleta mkorogeko katika jamii. Ai, wamesema wakubwa, ma naraka, hatukuoni wewe Nuh, ila wahidan mithlana, wewe ni mmoja miongoni mwetu, ni mtu tu kama sisi. Sasa huu ushujaa wa kusema umetumwa na Mungu, kwani sie sote si watu wa Mungu? Mungu hajamuona mwingine yeyote wa kumpa ujumbe wake ila weye. Ili kwa watu wa kawaida nalo huwa linakoroga akili, wanalijadili. Kwa hiyo wewe huna cha ziada ulichotuzidi, ni mtu kama sisi. Wala fadla laka, wala wewe huna fadla alaina, juu yetu. Hakuna kitu cha kukufanya wewe uwe tofauti na sisi, wewe uwe bora kuliko sisi. Kama ubora, sisi ndo viongozi wa nchi hii na tupo kwa muda mrefu sasa, tumeshika madaraka, tuna mamlaka. Sasa wewe huna fadhila juu yetu. Maneno haya kwa akili ya kawaida ya binadamu, mtu yote anaelewa kweli, huyu mtu wa kawaida tunaye siku nyingi, mbona anataka makubwa? Na hayo makubwa anayoyataka yana wenyewe. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa fihi ta'ridun biannahum ahaqu minhu binnubuwa. Maneno kama haya walioyasema watu wa Nuh na wameyasema watu wa umati zote waliopelekewa mitume, wanakusudia ya kwamba biannahum ahaqu minhu binnubuwa, kama Allah alitaka kuleta ujumbe wake kwa watu, wao walioko madarakani ndio wanaostahiki zaidi kuliko yeye, mtu kutoka mitaani. Kama Allah ana maagizo yake, angeyaleta Ikulu pale, unaona bwana, alafu Ikulu ikaandaa utaratibu wa kuyafikisha kwa wananchi. Lakini akachaguliwe mtu huko from nowhere, hajulikani na watu, huyu ndo mtume wa Mungu kwa watu wa nchi hii. Mbona haikuelekea hiyo? Sijui mnanifahamu. Watu hutumia akili zao wakajenga hoja. Kama Mungu alikuwa na ujumbe wake, Alitaka ufike kwa watu wa nchi hii, nchi na viongozi wake, angeupeleka huko kwa viongozi wenye mamlaka. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaambiwa hivyo na watu wa Maka, wamesema laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryataini azim. Hii Qur'ani hatuna mashaka nayo, imenyoka, inasema kweli tupu. Lakini kwa nini Qur'ani yateremshiwe huyu yatima wa Abdul Muttalib, isiteremshwe kwa mheshimiwa mmoja katika viongozi wa miji yetu miwili mikubwa hii? Wakimaanisha kiongozi wa Maka labda ni Amr ibn Hisham, au kiongozi wa Taif, ambao ni watu duniani wanaeleweka, mafasaha wa kusema, wanapendwa na watu wao. Sasa kwa nini Allah hajafanya kitu kinachokhalifu ada? Kama ni suala la kufikisha ujumbe, hawa wakisimama pahala kusema maneno yao yanafuatiliwa, yanatekelezwa mara moja. Kwa nini apite njia ya mzunguko, amchague mtu yatima, fakiri, masikini, hana maisha, na wakati wako watu ambao wanaweza kuyachukua hayo maneno na wakayafanyia kazi? Kwa hiyo kusema kwamba we ni mtu kama sisi, walikuwa wanamaanisha hivyo. Kuna kitu walikuwa wanakichomeka hapo, biannahum ahaqu minhu binnubuwa, wao wenye serikali walioko madarakani walikuwa wanastahiki zaidi kuliko Nuhu kupewa hadhi hiyo na heshima hiyo ya utume. Kwa hiyo wamemkosoa Mungu, alichokifanya sio sahihi, amepeleka heshima hii mahala sipo. Kwa hiyo wao hawawezi kukubaliana naye. Ni kama Ibilisi alivyoambiwa ampe heshima Adam, akasema heshima iko wapi hapa? Kiumbe anaumbwa namuona, badala ya yeye kuniheshimu mimi hapa, mzee niko for so long, mie ni mheshimu yeye, mbona haikuelekea? Kwa hiyo kagoma. Kwa hiyo na hawa watu wanapitia mkondo huo. Wa anna Allaha, na wanamaanisha kwamba hakika ya Allah, lau arada an yaj'alaha fi ahadin, kama angetaka Allah kujalia huo utume kumpa yoyote, Allah ampe yoyote ujumbe wake aufikishe kwa wenziwe, minalbashari, katika binadamu, la jaalaha fihim, angeweka cheo hichi kwenye uongozi wao. Allah kwa kufuata utaratibu angelitaka kutoa mtume wake ampe ujumbe wake, angemteua katika walioko madarakani, viongozi. Huyu hayumo kwenye safu ya uongozi. Ingelikuwa kama mazingira yetu ya sasa, wangesema hata kadi ya chama tawala hana. Unaona, huyu hayumo, si mwenzetu. Inakuwaje hiyo? Haikunyoka. Kwa hiyo akamwambia, ma naraka ila basharan mithlana, sisi wewe hatuna zaidi tunavyokuona ila ni mtu kama sisi. Jengine wakasema, wama naraka, na hatukuoni wewe Nuh, ittabaaka, wafuasi wako tangu ulipohubiri, hao waliokufuata waliokuelewa, illa alladhina hum aradhiluna, wanaokufuata wewe ni watu radhili. Aradhiluna maana yake al-aradhilu huna, neno aradhil maana yake almuradu bihimul fuqarau wadhuafa, ni wale watu mafakiri, watu dhaifu wa chini, hadhi ya chini, wasafaha au safala, watu waliokuwa hawana upeo wa kupima na kufikiri mambo, watu wa tabaka la chini katika maisha. Hawa ndo walomkubali Mtume.
watu wanyonge wanyonge. Wenye akili wote hawakukubali weye, watu wenye maisha hawawezi kuja kukaa na weye, wanakuona mtu wa ovyo ovyo tu hivi. Kwa hiyo ni kigezo kwamba wale waliokukubali wanaoambiwa ndo wafuasi wako, aradhiluna, ni wale watu radhili wasio na maana kwetu. Watu wenye kujielewa hawakufuati weye Nuhu. Nasikia maneno hayo, wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, hatukuoni kuwa una wafuasi waliokuamini wanakufuata ila wale watu duni wa chini kwetu ndo wanaokusikiliza wewe, chizi mwenzao. Nafahamu wenye akili hawaji huko, huwachukui wewe. Ai, maana yake wamattabaaka illa safalatu nnas, hufuatwi ila na watu wa daraja la chini, watu wanyonge wanyonge. Wa innama wasafuhum bidhalika lifaqrihim, waliwatathmini waliomkubali Nuhu wakawapa title hiyo kwa sababu ya ufakiri wao. Ni watu waliopigika kimaisha. Watu wa kula mlo mmoja ndo wanaamini Mungu yupo. Watu wenye maisha hawakubali kabisa kama kuna Mungu, na wenye mali wanasema innama utituhu ala ilmin indi, mimi ni mjanja bwana, msomi, mali nimezipata kwa elimu yangu. Elimu kakupa nani na umezaliwa huna akili, huna chochote? Hataki usimpeleke huko. Yeye anajiona pale alipo msomi sana, mjanja, ana vitega uchumi kibao, anaingiza pesa. Kwa yeye anajiona ana akili sana kuliko watu wengine. Na mtu fakiri aliyopigika kimaisha humuona labda hana akili vizuri. Kwa hiyo huyu si mtu wa maana kukaa naye au kusema neno ukamsikiliza. Sasa huyu anahubiri, wafuasi wake ndo hao hao, ndo wenziwe, ndo jora yake. Jahlan minhum, wanasema maneno ya ovyo haya kwa sababu ya ujinga walionao, ingawaje ni wakubwa waheshimiwa, lakini kuna mambo wamejingikiwa nayo hawayaelewi. Waatiqadan bi anna sharafa huwa bilmali waljahi, wanavyoamini wao, wanavyoitakidi wao, heshima ya mtu inakuja akiwa na mali au akiwa na cheo. Sasa wenye mali wote hawamsikilizi Mtume, wenye vyeo vyao hawamsikilizi Mtume, anafuatwa na watu wa ovyo. Wao ndo wakaona wamewini, wamejenga bonge ya hoja hapo. Walaisa al-amru kadhalika, lakini kiuhalisia mambo hayako hivyo. Huyu unayemuona wewe radhil, huenda akawa mbele ya Allah ndo mheshimiwa, na yule unayemuona huyu mheshimiwa na maisha, huenda akawa mbele ya Allah akawa ndio radhil. Lakini haya mambo ya dunia hii yako kinyume nyume, uhalisia wake utakuja kuonekana kwenye ulimwengu wa uhakika, kama tunavyoambiwa katika Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia, litakapokuja kutokea hilo tukio mnaloambiwa mjiandae nalo, kiyama. Laisa liwaqa'atiha kadhiba, tukio ambalo kuja kwake sio taarifa ya uongo, ni kweli. Khafidhatu rafia, kiyama kikija kitawaweka watu kwenye position zao. Khafidatun, wale waliokuwa juu wanang'ara hapa duniani, lakini hawako katika haki, wameshikilia batil. Siku ya kiyama wanakaa kwenye nafasi zao, wao ndo watakuwa radhili. Na wale waliodhalilika wakapigika duniani, lakini walikuwa na imani na wana utekelezaji kwenye imani yao, kiyama kikija kitawanyanyua na kiwaweke kwenye hadhi zao, kwamba wao ndo watukufu mbele yao.
Sasa hivi vitu vya dunia viko feki, kile cha sahihi ndo kinaonekana sicho, na kile kilichokuwa sicho ndo kinatukuzwa, kinapigiwa debe. Sasa walaisa al-amru kadhalika, mambo kwenye dunia hii hayako kama wanavyoyaona watu wa dunia, kwamba heshima ya mtu na utukufu ni kuwa na mali, japo anaiba, lakini maadamu ana mali, ana maisha, atakuwa mtukufu, atanyenyekewa. Au awe na cheo, atanyenyekewa, lakini siyo mbele ya Allah. Allah ana yake anayopimia waja wake. Ukikosa vigezo, umepoteza heshima na utukufu mbele yake. Bal, lakini almu'minuna ashrafu minhum, wale waliolinganiwa imani ya kumwamini Mola wao wakaishi kwa mujibu wa imani yao, ashrafu minhum, watakuwa wao ndio watukufu kuliko matajiri na waheshimiwa, wenye mali na wenye vyeo. Lakini wakawa mali zao na vyeo vyao hawakumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wote, kuna watu wamepewa mali, wamepewa vyeo, lakini bado pia mbele ya Allah ni watukufu, kama akina Daudi na Suleiman. Mtu tajiri mno, msomi sana, ana cheo kikubwa na ni mfalme, lakini pia mtume wa Mungu na ni mcha Mungu sana. Allah anaangalia yeye kaleta mfumo wake, munautendea kazi? Ndio hicho anachoangalia. Kwa hiyo mtume huja katumwa kwa watu awaweke watu kwenye huo mfumo. Watu wanaukataa, wanamwangalia aliyepewa, anayeutangaza. Wakishamuona wamemdharau na alichokuja nacho wanakidharau. Hapo ndo wanapokosea. Na anawaambia mimi nimetumwa kwenu, ninayoyasema sio yangu. Basi wangemwangalia yule aliyetuma mwenye maneno yake, wasimtazame huyu aliyetumwa, wamwangalie aliyetuma. Lakini watu wanapoteza mwelekeo kwa kuto kuvijaji vitu kwa vile vilivyo au vinavyostahiki. Bali almu'minuna ashrafu minhum ala faqrihim wa khamulihim, waumini ni watukufu sana mbele ya Allah kuliko hawa matajiri na watu wenye mamlaka. Pamoja na kwamba waumini ni mafakiri na ni watu wa chini, watu wa tabaka la chini, lakini maadamu wako kwenye imani na taa mbele ya Allah, hawa ndo wanahesabika watukufu. Wao wanapima utukufu wa mtu ni kwenye mali na cheo. Kuwa na mali, kuwa na cheo, lakini unyooke, ujijue wewe ni kiumbe, umfahamu muumba wako na uamiliane naye kwa taa, basi wewe utakuwa ni tajiri mzuri sana mbele ya Allah, mtawala mzuri sana mbele ya Allah ukimtambua Mola wako. Lakini wewe huoni fahari ila Mungu umkufuru, halafu upate kujitambia kufuatwa kwako na watu. Kama Allah umemfanyia mapinduzi baridi, asiabudiwe yeye, uabudiwe weye. Sasa hiyo sio fair, hiyo haijanyooka, sio sahihi. Weye na unaowaongoza mumwabudie Mola wenu aliyeumba, hiyo ndio iko sawa. Mmenifahamu? Kwa hiyo Daudi, Suleiman walikuwa ni wafalme, lakini kwenye ufalme wao wanasimamia yale ambayo Allah anayataka wao, na raia wao wakawa wanaelekea kwenye haki. Sio ili wewe uwe mtukufu uikanushe haki upate wewe kuwa mkubwa kwa viumbe wa Allah. Hapo utakuwa umeyakoroga, haijakaa sawa hiyo. Inafahamika vizuri eh? Halafu bali almu'minuna ashrafu minhum ala faqrihim wa khamulihim, waumini ni watukufu zaidi kuliko matajiri wanaomwasi Allah, na kuliko wakubwa wanaomwasi Allah. Pamoja na kwamba waumini mara nyingi wanakuwa mafakiri na wanakuwa watu wa daraja la chini, lakini mbele ya Allah madamu wanatii ni watukufu. Halafu wakasema baadhi ya rai, watu wanaokufuata wewe Nuhu hawana akili. Baadhi ya rai maake ni watu wa kuambiwa wakasema hewala, kama askari vile. Askari akipewa agizo na mkubwa wake sasa, yesa, ndilo silo, yesa, atekeleza tu. Wana kanuni anasema obey first then complain. Ukipewa agizo kwanza tekeleza agizo, kama kuna complaints utaleta baadaye. Hasa na hawa wanasema wanaokufuata Nuhu ni watu hawajiongezi kwa akili zao, unachowaambia hewala tumesikia, hewala tumesikia, ndio badi ya rai. Hawana uwezo wa kukaa wakachanganua hoja wakapima waliloambiwa faida yake na hasara yake, halafu wakafanya maamuzi. Watu wapumbavu wapumbavu ndo wanakusikiliza wewe Nuhu, wenye akili hawezi kukusikiliza. Sasa maneno kama haya yakitupwa kwenye jamii, hakuna mtu anayependa aonekanwe mpumbavu. Huyu jamaa katukanwa, kumbe hana akili, mimi simfuati, nikaja nikaonekana na mie kama yeye. Umefahamiana? Kwa hiyo unamkataa mtu kwa sababu ya maneno ya watu wanaojua kunyoosha sentensi. Baadhi ya rai, yani fi dhahiri rai, wao mitazamo yao wanaangalia rai ya juu juu, kile wanachoambiwa wanakichukua vivyo hivyo. Hawana uwezo wa kujiongeza wakakijadili kitu kitaalamu, wakaangalia advantage na disadvantage. Wao ukiwaambia wanasikia tu. Sasa hawa watu ndo wanaokufuata we Nuhu, min ghairi tafakurin wala ru'ya, ukiwaambia jambo wao wanalichukua kama lilivyo, pasi na kutafakari wala hawaangalii mbali. Hawa ndo wanaokufuata wewe. Jengine wakasema watu wake waheshimiwa, wama nara lakum alaina min fadli, wala sisi hatuwatazami nyinyi, weye Nuhu na wafuasi wako, kwamba nyinyi ni watu bora kuliko sisi. Si mnahubiriana kwamba ukimwamini Mungu wewe ndo unaenda majanna, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mwema. Sisi hatuoni kwamba mmetuzidi fadhila, sisi ndo watu wa viwango, sio nyinyi. Wama nara lakum alaina min fadlin, sisi hatuoni nyinyi kama muna ubora wowote kutuzidi sisi. Maana yake wama nara laka waliatbaika, hatuoni sisi kwako wewe Nuhu binafsi wala kwa wanaokuamini na kukufuata, min mizyatin wa sharafin alaina, kwamba mna hadhi fulani teule au sharafi ya utukufu na ubora kuliko sisi. Tunawaona ni watu wa kawaida wasiokuwa na mpango wowote. Wewe na wanaokufuata mbele yetu hamna mpango wowote. Yuahilukum linubuwa, hamna hadhi ya kwamba mnastahiki mpewe hiyo hadhi ya utume. Yani Mungu awachague nyinyi watu wapumbavu wapumbavu, musio na akili, musiofikiri, ndo mpewe hadhi ya kuwa watume wa Mungu. Wewe ni mtume na watu waliokufuata nyinyi ndo muwe mmetukuka, muwe watu bora kwa Mungu kuliko sisi. Hilo halijanyooka, halielekei. Rai za watu hizo wakubwa. Hayo yote ni maneno ya waheshimiwa. Wastihqaqi almutabaa, hatuoni kwamba mna jambo linalowapa nyinyi hadhi ya kustahiki kufuatwa. Yani si tuache yetu tukufuate wewe Nuhu na kampani yako hiyo. We mwenyewe hufananishi, kama kusoma hukusoma, hata picha basi huwezi kufananisha. Sisi na wewe nani wa kufuatwa?
Na watu wanasikia hiyo open dialogue, alafu wanatafuta pa kushabikia. Sasa watawashabikia wakubwa, wamenyoosha maelezo kwa mtazamo wao. Mwisho wakasema watu wakubwa kwenye taifa la Nuhu, bal nadhunnukum kadhibin, lakini sisi tuna uhakika nyinyi ni waongo. Yani Nuhu na kila aliyemwamini Nuhu ni muongo. Kwa hiyo Nuhu muongo, amefuatwa na watu waliosapoti uongo. Kwa hiyo wanaotaka kushikamana na kweli wafuate serikali na wakubwa wao. Maneno ya waheshimiwa hayo. Qala almalau alladhina kafaru min qaumi, wamesema waheshimiwa waliokufuru katika taifa la Nuhu, ma naraka illa basharan mithlana, hatuoni zaidi ya kwamba wewe ni mtu kama sisi. Sasa wewe jilinganishe wewe na sisi, hiyo heshima nani alistahiki zaidi, wewe na sisi? Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, na hatuoni wanaokufuata wewe Nuhu isipokuwa wale watu duni kwetu, watu wasiokuwa na maana yoyote ndio wanakufuata wewe. Baadhi ya rai, hawana akili ya kufikiri mambo kwa upana wake, wala hawana elimu ya kujua la faida na hasara. Hawa ndo wanakufuata wewe. Wama nara lakum alaina min fadlin, wala hatuoni kwamba nyinyi kuna ubora fulani mnao kuliko sisi. Sisi ni watu bora kuliko nyinyi. Bal nadhunnukum kadhibin, lakini pamoja na yote sisi tuna hakika nyinyi ni waongo. Mungu hajaleta mtume, hajaleta ujumbe wake kwa mtu hapa. Angetaka kweli kufanya hivyo, angeuleta huku serikalini, ungefanyiwa kazi kwa taratibu za nchi. Ndo maana yake bal nadhunnukum kadhibin, ai bal nadhunnukum kadhibin, sisi tuna hakika nyinyi ni waongo. Fima tad'unahu, kwenye hicho mnacholingania wewe Nuhu na waliokukubali. Aradu, kwa maneno haya wamekusudia an yahju Nuhan min wajhaini, wamekusudia kumtukana Nuhu kwa sura mbili. Hayo ni matusi ya kishikaji, wamemtukana. Wamekusudia kumtukana Nuhu kwa njia mbili. Ahaduhuma, njia moja katika mbili, anna almutabiina lahu, wale wanaomfuata yeye Nuhu kama mtume wa Mungu kwa mujibu wa maneno yake, aradhilul qaumi, ni watu radhili, watu wasiokuwa na maana yoyote. Sasa mtu anafuatwa na watu wasio na maana, wenye maana wanakaaje hapo? Ni matusi kwa upande mmoja. Nuhu kajiita mtume wa Mungu, lakini tangu ameanza kazi yake ya kulingania hiyo dawa ya Mungu wake hakupata wafuasi wenye akili. Ni wale watu wanyonge wanyonge wasio na fikra ndio waliomfuata. Laisu qudwatun wala uswa, watu kama hawa hawawi kigezo wala hakuna cha kuigwa watu hawa. Mtu anashindwa na chakula chake cha siku, hasa wewe unamuiga huyu, kipi kitakachokufanya umuige? Kipi kinakuvutia umfuate huyu? Mlo mmoja wa siku unampiga chenga, halafu yeye ndo akawe mtukufu, kisa ati kamuamini mtume wa Mungu. Mtu wenyewe choka mbaya. Hiyo ni lugha kwa upande mmoja, ni matusi, katukanwa Nuhu. Wathani, na njia ya pili ya matusi waliomtukana, annahum maa dhalik, hawa wakubwa pamoja na hilo tusi la kwanza, lam yatarawau fi ittibaihi, hawakushawishika kumfuata Nuhu. Na hilo ni tusi. Yani Hata sijui tuanze vipi kukukubali, kukutambua, kukufuata. Hatujashawishika kukufuata. Wala amanu alfikra fi sihhati ma jaa bihi, wala hakuna katika kitu kinachoweza kusogeza akili zao zikubali usahihi wa anachokilingania Nuhu. Wa inama, na si vinginevyo, badaru ila dhalika min ghairi fikrin wala ruyat, wamekimbilia watu waliomwamini Nuhu kwa kumsikia maneno tu aliyoyatamka, pasi na kuwa na uwezo wa kuyafikiria faida na hasara yake, ukweli na uongo wake, wakakurupuka tu na wakamwamini. Hasa watu wenye akili zao, watu wenye elimu zao hawawezi kupelekeshwa na watu wa aina hii wakaseme basi tutakubaliana nao, wawe ni wenzetu, tutakwenda kujiunga nao. Watu wenye hadhi wanaojua maisha wana taratibu zilizoenda shule, lakini Nuhu na watu wake hawana utaratibu mzuri. Kwa hiyo na hayo ni matusi ya kiungwana, wamemtukana. Wa gharaduhum, makusudio ya hawa waheshimiwa kwa hayo walioyasema, alla taquma alhujjatu alaihim. Nuhu kaongea, lakini maongezi yake hayana hoja, hajawakinaisha kwa hoja ya kwamba wao washawishike kumkubali na halafu waamini na wamfuate. Bi anna minhum man amana binuhin wa saddaqahu, hakuna kigezo cha kusema watapatikana miongoni mwa watu wenye akili zao timamu atakayemwamini Nuhu na akamsadiki kwenye anayoyasema. Asitegemee kwa watu wenye maisha yao, wenye madaraka yao, wasomi, wana hivi, halafu waache yao wamsikilize Nuhu. Kisa akasema msiabudu chochote ila Mungu, halafu watu waache nidhamu zao za ibada, waache mifumo yao walionayo, waache vitu vinavyowaweka mjini, wamsikilize Nuhu. Hawajashawishika bado kumkubali Nuhu. Kwa hiyo wewe soma kitabu chako, pitia aya zako. Watu waliosoma kwenye vyuo vikuu hawakuelewi, huna hoja mbele yao. Wao wamesoma, wanaijua dunia, wana maarifa mengi. Kwa hiyo huna cha kuwashawishi kwamba unachosema ni haki kiasi cha kwamba washawishike kuacha yao wakufuate. Qala, kasema Nabii Nuhu baada ya jawabu ya waheshimiwa, ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, mwaonaje ikiwa mimi ninayoyaongea ninaongea kwa dalili na hoja kutoka kwa Mola wangu. Araaitum, mwaonaje, in kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi ninaongea kwa hoja iliyothibiti kutoka kwa Mola wangu. Wa atani rahmatan min indihi, na Mola wangu amenipa rehma inayotokana naye, kanirehemu Mola wangu kwa hichi alichonipa. Mwaonaje kama mimi kweli nimetumwa na Allah, kwa rehma zake amenipa hadhi hii. Anulzimukumuha fa ummiyat alaikum, ile fadhila niliyopewa mimi nyinyi kwenu imefichika, mumepofuka nayo. Fa ummiyat alaikum, maana yake ummiya an kadha. Mtu akiambiwa ummiya an kadha, maana yake, au akiambiwa ummiya alaihi kadha, maana yake inakuwa bimaana iltabasa alaihi walam yafhamu, kuna jambo mbele yake linamchanganya, hajalipatia ufumbuzi, hajalielewa undani wake, hata kama ni la faida hajaijua faida yake, ndo maana yake. Kwa hiyo Nuhu kaja na jambo muhimu tukufu, lakini watu wake hawajalielewa wala hawajui utukufu uliomo ndani yake, ndo maana yake.
Mmenifahamu vizuri eh? Nairudia tena. Qala ya qaumi, kasema Nuhu, enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, mwaonaje ikiwa mimi niko kwenye ubainifu, nina hoja na dalili ya nilichoshikilia kutoka kwa Mola wangu. Talatafa maahum fil khitabi. Allah, mwandishi anasema Nuhu kapewa maneno magumu, lakini yeye hakureact kwa ugumu wa maneno aliyopewa. Maingelikuwa mie na wewe tungeanza kufoka, yaani nyewe mnaniita mie mshenzi, mnasema yeye kajibiwa aliyojibiwa, kasikiliza, halafu akawaambia kwa lugha ya kirafiki, lugha ya upole, kawaambia ya qaumi, enyi watu wangu, hamjanielewa. Araaitum, kwani mnaonaje? In kuntu ala bayinatin min rabbi, ikiwa mimi ninaongea kwa dalili na nina hoja kutoka kwa Mola wangu. Talatafa mahum fil khitabi, ameongea nao kwa mazungumzo ya kistaarabu. Listimalatihim ila al-imani, kaonyesha uvumilivu, hakureact akaonyesha hasira, akajibu maneno ya ufedhuli kama wao walivyomjibu ufedhuli. Kaja chini kazungumza lugha ya kistaarabu, anataka awakinaishe kwa hoja ili wapate kumsikiliza na nyoyo zao zikubaliane na imani. Qala lahum Nuhun, Nuhu kawaambia waheshimiwa, akhbiruni, ebu nambieni nyie wenyewe mwaonaje? Ya qaumi, enyi watu wangu, in kuntu ala burhani, ikiwa mimi ninayoyasema ninayasema kwa dalili na dalili, sikurupuki tu nikasema. In kuntu ala burhanin, ikiwa mimi nina dalili, wa amrin jaliyin, alafu ninayoyaongea yako wazi, yanaeleweka. Hebu tulizeni akili zenu munielewe, ndo maana yake. Ninaongea maneno ya wazi na dalili, na maneno yako wazi yamenyooka. Min rabbi, dalili hizi zinatoka kwa Mola wangu. Bisihati dawaya, nina dalili zinazoonyesha usahihi wa ninachokilingania. Munaabudu masanamu, masanamu si miungu, lakini yuko Mungu aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, na ndiye aliyewaumba nyinyi. Anataka nyinyi mumuabudu yeye, musiabudu vitu mlivyotengeneza. Sasa hili si jambo liko wazi, linaonekana. Sanamu haliwezi likawa Mungu. Kwa hiyo Mungu wa kweli aliyekuumba wewe hapendi wewe yeye umfananishe na sanamu. Hapo si kuna jambo linaeleweka? Lakini kwa nini mbiruze maneno mwende kwenye pointi nyingine? Oh, unafuatwa na watu hawa na watu hawa. Hebu tuende kwenye pointi za msingi, kwenye kile ninachokilingania. Kuna jambo nyinyi hampaswi kushikamana nalo, mubadilike kwenye hilo. Tuzungumze kwa hoja. Waatani rahmatan min indihi, na Mola wangu aliyenipa dalili na hoja za kuongea na nyinyi amenipa rehma zinazotokana na yeye. Mimi Mola wangu amenirehemu. Warazakani hidayatan khasatan min indihi, Mola wangu amenipa mwongozo makhsusi unaotoka kwake. Mimi kaniongoza, sio kama nyinyi mliopotoka. Hajasema hivyo Nuhu, anaongea vizuri, hayana shubha maneno yake, wala hayana ukakasi kama wao walivyompa maneno yenye ukakasi ya matusi. Yeye kawaambia waangalie uzito wa hoja, anachokiongea kiko sahihi, na hichi kinatoka kwa Mola wake kweli, na hichi anachosema rehema ya Mungu aliyopewa, wa hiya nubuwa, kapewa hiyo nafasi ya utume kufikisha habari za Mungu kwa viumbe wake, kapewa kweli, hajajisifia tu kitu ambacho hanacho. Lakini hivi ninavyoongea mimi, faumiyat alaikum, nyinyi hamvifahamu undani wake, hamjanielewa bado.
Fakhufiya al-amru alaikum, jambo ninalolisimamia limefichikana kwenye akili zenu, hamjalielewa bado. Lihtijabikum bilmaddati an nuri limani, kwa sababu ninachokiongea ni kitu cha kiimani kimefichika, kwa sababu nyinyi mnaangalia vitu vya mada, mko kwenye nadharia, hamuviangalii vitu kiimani. Kwanza muwe na ile imani, jicho la moyoni ndo litaona kwa kupitia imani, lakini nyinyi mnaangalia kwa macho yenu ya usoni, hayaoni siri zilizofichikana kwenye mambo kama hayo ya kiimani. Anulzimukumuha wa antum laha karihun, kwani mnahisi nyinyi watu wangu mie nina uwezo wa kukulazimisheni mushikamane na hichi ninachohubiri wakati bado mnakichukia? Anulzimukumuha, munadhani mie nimetumwa niwalazimishe? Wa antum laha karihun, hali ya kuwa hicho ninachohubiri nyinyi mnakichukia. Yani uwezo wa kuwalazimisha sina, lakini hebu tuongee kwa hoja, tumieni akili zenu vizuri, mutafakari kwa kina hoja ninazozielezea, huenda mkapata imani. Imani itawasaidia kuona kwa jicho la moyoni, sio macho hayo ya usoni. Mmeipata hiyo pointi ya Nuhu eh? Anukrihukum ala qabuliha, munadhani mimi nitakulazimisheni mukubali ninachohubiri kwa nguvu. Wanujabirukum ala lihtidai biha, munadhani nitatumia fosi nikufanyeni muongoke? Sina uwezo huo, siwezi kuwalazimisha. Walhalu annakum karihuna munkirun, hali ya kuwa hichi ninachokihubiri nyinyi mnakichukia na mmekikataa, munakikanusha. Kitu ukishakuwa hukitaki unakichukia na ukakikanusha moyoni, huna haja nacho, hakuna wa kukulazimisha ushikamane nacho. Lakini hebu tuliza akili yako, zingatia hoja, halafu uone kwa jicho la moyoni, ndo utapata faida ya haya ninayoongea. Kwa hiyo siwezi kuwalazimisha wakati kitu mnakichukia. Walistifahamu, swali lililomalizia aya, anulzimukumuha, siye tuwalazimishe nyinyi, wa antum laha karihun, hali ya kuwa hichi tunachohubiri nyinyi mnakichukia. Alistifhamu, swala hilo lilinkari, maana yake ni kukataa. Yaani anakusudia Nabii Nuhu, la nafalu dhalik, sifanyi hivyo, sijaja hapa kutumia fosi niwalazimishe lazima mumwamini Mungu wenu. Nimetumwa niongee kwa hoja na dalili. Yule mwenye akili iliyo salama atanifahamu. Na Allah anamtaka mtu kwenye dini yake aliyeingia kwa ridhaa yake na mapenzi, sio kwa kulazimishwa, kama alivyosema la ikraha fi dini, sitaki patumike nguvu kuwalazimisha watu wakubali dini yangu. Kad tabayyana rushdu min alghayyi, uongofu na upotovu ni vitu bain, vinajulikana, viko separate kabisa, kila mtu anajua kutofautisha hii kweli, huu uongo. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, mtu ambaye kwa hiari yake atakataa vitu vya kupangwa ambavyo ni mazao ya binadamu na akamwamini Allah mola wake, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyo ndo kashikilia kishiko imara, la mfisama laha, hicho hakikatiki, hata akipaishwa mbinguni kashikilia hicho atafika mbinguni. Wallahu samiun alim, mola wenu Allah anasikia na ana elimu. Kwa hiyo halazimishwi mtu kwenye dini, alichoona mwenyewe kinamfaa kang'ang'ania, mwache ang'ang'anie, ukweli atakuja kuuona mwenyewe mbele ya safari. Kama atakuwa na akili na maarifa ya kufahamu ukweli akakubaliana nao, faida ataiona mwenyewe. Allah anataka mtu kwenye dini anaingia kwa ridhaa yake, amwabudu Mola wake kwa mapenzi kutoka moyoni, sio umshikie mtu bunduki ambia hapa kama huku silimu ninakuua. Hapana, jenga hoja, muonyeshe dalili. Kama ana moyo uliosalama, akifahamu ataingia kwenye dini kwa ridhaa yake mwenyewe.
Halazimishwi mtu. Kwa hiyo ndivyo alivyosema Nabii Nuhu, anulzimukumuha wa antum laha karihun, kwani mimi nitakulazimisheni wakati nyinyi mnachukia? Sifanyi hivyo, simlazimishi mtu. Liannahu la ikraha fi dini, kwa sababu hairuhusiwi kuingizwa kwenye dini mtu kwa nguvu, kwa kutumia silaha, vitisho, hakuna hiyo dini. Lakini wameruhusiwa wenye dini kujilinda, kwa sababu hao wasioikubali dini wao ndo wanaofujo, watakufanyeni vitimbi, wataua, watafanyaje, mkaambiwa nyinyi mjilinde. Kwa hiyo Waislamu wamepigana kwa kujilinda, kujitetea, hawajapigana kuwalazimisha watu wasilimu. Mnanifahamu? Muda umekuwa si rafiki, tuweke hapa leo. Narudia tena mara moja kwenye aya tulizosoma, walaqad arsalna nuhan ila qaumi, na kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake, akenda kama mtume wa Mungu, akawalingania alichotumwa. Inni lakum nadhirun mubin, enyi watu wangu, mimi ni muonyaji wa wazi kwenu. Alla taabudu illa Allah, nimetumwa niwaambie hampaswi kumwabudu yoyote duniani ila Allah. Nyinyi ni viumbe na yeye ndiye muumba wenu, lazima mumuabudu, muishi maisha ya ibada. Inni akhafu alaikum, mimi ninawaogopea nyinyi watu wangu, adhaba yaumin alim, musipofata nilichowaambia, musipomwabudu Mola wenu pekee aliyewaumba, naogopea mtakuja kuingia kwenye adhabu kwenye siku moja mbaya ngumu. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, alipofikisha ujumbe huo wakasema waheshimiwa wale waliokufuru katika watu wake, yani walioikataa message aliyowapelekea, walisema ma naraka illa basharan mithlana, wewe huna maajabu kwetu, hatukuoni zaidi ya kuwa ni mtu tu kama sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna, na hatuoni waliokufuata tangu umeanza mahubiri yako isipokuwa watu radhili, watu dhaifu miongoni mwetu. Baadhi ya rai, wasiochanganua mambo, hawana akili ya kufikiri na wakatoa maamuzi sahihi, ndo wanaokufuata wewe. Wama nara lakum alaina min fadlin, na nyinyi wewe na wanaokufuata sisi hatuoni kwamba ndo mmetuzidi sisi kwa ubora na utukufu. Sisi ndo watukufu kuliko nyinyi, sisi ndo bora kuliko nyinyi. Bal nadhunnukum kadhibin, lakini sisi tuna hakika nyinyi ni waongo, hicho mnachohubiri ni uongo. Sasa mtume wa Mungu anaitwa muongo na wanaomfuata waongo. Qala, akasema Nabii Nuh, ya qaumi, enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi, mwaonaje ikiwa mimi nimeshikilia haki kwenye msimamo wenye dalili na hoja kutoka kwa Mola wangu. Wa atani rahmatan min indihi, na Mola wangu amenipa rehema zake, kanipa hadhi hii na heshima hii, kanifanya ni mjumbe wake kwenu, nimfikishie ujumbe wake kwenu. Fa ummiyat alaikum, lakini nilichopewa mimi kufikisha kimefichika kwenye nyoyo zenu, hamuoni uhakika wake, faida yake, ukweli wake. Anulzimukumuha, munafikiri mimi nitawalazimisha? Wa antum laha karihun, hali ya kuwa munachukia, hampendi. Sitowalazimisha, ndo maana yake. Mi nafikisha tu, kama alivyoambiwa mtume wetu, fadhakir innama anta mudhakirun lasta alaihim bimusaitir, wewe wakumbushe tu, wafikishie tu nilichokutuma, kwa sababu hiyo ndiyo kazi yako, wewe ni mfikishaji. Sijakwambia uwalazimishe. Lasta alaihim bimusaitirin, sijakutuma juu yao wewe uwe ni mtu wa kufosi, kutumia nguvu. Wewe waambie tu nimetumwa hivi, nimetumwa hivi, na waonya hivi, na wahamasisha hili.
Atakayeelewa kwa faida yake mwenyewe atafuata, atakayekacha mwachie, atakuja kuona ukweli baadaye. Wallahu aalamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.